Peter Ojera anaitwa Oswald Wite Denmark.
Asubuhi mmeelezwa mkiwa kwenye kongamano nini hasa maana ya siku ya mtoto Afrika, na sisi kama watoto wa Kitanzania kwa nini tunaadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika. Kwa ni siku ambayo tunakumbushwa kama taifa, tukiwa kama watoto wa Kiafrika, nini tunatakiwa kufanya kuhakikisha siku hii kuanzishwa kwake tunaendelea kuienzi. Kama jumuiya ya wazazi mkoa wa Songwe, tukaona tuna wajibu mkubwa wa kukaa na watoto wetu, wa kuongea na vijana wetu. Kwa nini mtoto wa Afrika aliamua kusimama kifua mbele na kutetea watoto wenzao? Na ndio maana leo tumewakusanya watoto wetu ndani ya mkoa wa Songwe. Sio kwamba tucheze tu, lakini tunachotaka tuone ni kwa namna gani watoto tunaweza kusimama kwa ajili ya watoto wenzetu walioko ndani ya mkoa huu wa Songwe. Basi kama watoto wa Songwe tumeeleza machache masuala zima ya maadili, lakini swala zima la unyanyasaji ikiwa na ukatili mbalimbali ambao watoto wenzetu wanafanyiwa. Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa mkoa wa Songwe ninaendelea kusisitiza, wako watoto wenzetu, vijana wenzetu katika mitaa yetu wanafanyiwa unyanyasaji wa aina mbalimbali, lakini wako watoto wa kike wanaofanyiwa ukatili mbalimbali, hata kukatishwa masomo yao. Sasa sisi kama watoto wa Kiafrika, wa Kitanzania tulioko katika mkoa wa Songwe tunafanya nini? Na ndio maana jumuiya ya wazazi tukaona tukae na nyie pamoja, ili unapoona kuna mtoto ananyanyasika, kuna mtoto anafanyiwa ukatili, tupe taarifa ili tuondokane na hizo hali katika mitaa yetu. Ukiangalia hata kiongozi wetu wa mila, chifu ameelezea kuna watoto walemavu wamefichwa katika majumba, watoto hawajawahi kupata jua, wanafichwa ndani. Huo pia ni unyanyasaji. Sisi kama jumuiya ya wazazi tunapingana na hilo. Tunataka kila mtoto aliyezaliwa awe mlemavu asiwe mlemavu, ana haki ya kuishi, ana haki ya kuthaminiwa, ana haki ya kupata huduma za afya, lakini ikibidi, wako watoto ambao ni walemavu wana haki ya kupatiwa elimu. Vijana oye! Tunaye shule ya elimu maalum katika shule ya msingi Mwenge. Wakati ile shule wakati mwingine hatujaitumia vile inavyotakiwa tuitumie. Wilaya nne ndani ya mkoa wetu. Lakini je, watoto walioko wilaya ya Songwe, wilaya ya Ileje, wilaya ya Momba wenye mahitaji maalum, je, wameitumia hiyo shule? Kwa hiyo tuna dhamana kubwa ya kufichua hawa watu ili waweze kupatiwa elimu kama mtoto yeyote anavyoweza kupatiwa. Na kwa bahati nzuri, siku ya leo tuna wawakilishi kutoka shule ya msingi Mwenge ya elimu maalum. Wako watoto wapo hapa, lakini pia tuna watoto wengine ambao wapo wenye ulemavu wa ngozi, nao tunao hapa. Kwa hiyo sisi wote kama watoto katika mkoa wa Songwe tunaadhimisha, lakini tukipinga ukatili dhidi ya unyanyasaji kwa watoto wetu. Watoto, pazeni sauti mnapoona ukatili. Vijana, pazeni sauti mnapoona watoto wa kike wanakatishwa masomo yao. Lakini pazeni sauti mnapoona kijana yeyote ananyanyasika. Vijana oye!
Songwe. Tumeeleza habari ya mavazi na haya mmeyasema wenyewe. Sasa nyinyi tunaomba mkae barua ya kuwasaidia wengine ili wawe na maadili mema. Michezo bila maadili mema huwezi kufika popote. Huyu tunayesikia Samatta, katibu wa vijana mkoa, amesema anataka kuona masamata wengi wanatoka katika vijana hao walioko ndani ya mkoa. Lakini Samatta angekuwa na maadili yasiyo mema, ingekuwa sio rahisi kupata ile nafasi aliyonayo. Kwa hiyo cha kwanza ni maadili kwanza, michezo ifuate baadaye. CCM oye! Jumuiya ya wazazi tunasimamia maadili, tunasimamia elimu, tunasimamia mazingira, tunasimamia afya pia. Utakapoiharibu afya yako, utakapoharibu kifua chako kwa kuvuta bangi, tayari hutaweza kuwa mchezaji aliye bora. Kwa hiyo hakikisha katika umri huu wa chini ya miaka 18 kuwa mtoto aliye bora, kubali kufundishika, kubali kuelekezwa maadili mema, ili hatimaye ndoto zako ziweze kutimia. Na sio mpira tu, mpira pia unaendana na elimu. Unapoajiriwa kule nje, ni lazima uwe unajua lugha za nje, na usipoelimika utaibiwa hata fedha, maana hutakuwa na ufahamu. Kwa hiyo masomo yazingatiwe, michezo ifuate. Jumuiya ya wazazi ina mpango wa kuanzisha Wazazi Cup mapema mwezi wa 7. Kwa hiyo leo mtakayoyaonyesha ndiyo yatakayoelekea katika ile ligi tunayoiendea mwezi wa 7 ya Wazazi Cup. Watoto tunawapenda, tunawathamini zaidi, na ndio maana tumekubali kukaa na nyie, tule pamoja, tunywe pamoja, kuhakikisha tunasherehekea siku yetu ya mtoto wa Afrika. Na kwa kusema haya, ninafungua rasmi mashindano haya, michezo hii, bonanza hili, ili tuendelee tujifurahishe, na hatimaye wale watakaoshinda basi tutaendelea kuwapongeza wote kwa pamoja.
Anapiga sasa kwake Jackson Bugari upande wa mashariki mwa uwanja, anapiga sasa nani yule, anakimbilia yule Mwakililo, anachelewa, anakuwa sasa beki yule jezi nambari 3 ni Sichone Zakaria.
Unapoongelea mtoto wa Afrika, sisi kama Chama cha Mapinduzi, imani yetu tunaamini kila binadamu anastahili heshima ya kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake. Hivyo ni miongoni mwa misingi ya Chama cha Mapinduzi kuwathamini vijana, kuwathamini watoto, kwa sababu tunaamini watoto wa leo ndio vijana na ndio wazee wa Chama cha Mapinduzi huko mbele. Mapinduzi tunathamini sana watoto. Msingi wa Chama cha Mapinduzi ni tofauti kabisa na vyama vingine. Hakuna chama kingine cha upinzani kinachothamini vijana, kinachothamini watoto, lakini ni Chama cha Mapinduzi pekee kupitia jumuiya ya vijana na kupitia jumuiya ya wazazi ina combination ya watoto na vijana. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kwa kuwa ndio kinachounda serikali, ndio kinachosimama mstari wa mbele kabisa katika kutekeleza maudhui ya siku ya mtoto wa Afrika. Na sisi hapa Songwe leo imefanyika katika viwanja hivi vya CCM hapa mjini Vwawa.
Ya Umoja wa Wazazi kwa kuandaa kongamano hili la siku ya mtoto wa Afrika, bonanza hili. Niwapongeze sana kwa kuwa michezo tunafahamu ina faida nyingi. Michezo ni amani, michezo ni furaha, michezo tunafahamiana kwenye michezo, lakini pia michezo ina faida mbalimbali. Michezo pia ni ajira. Kwa hiyo niwaase pia wale vijana wenye vipaji, tuhakikishe tunakuza vipaji vyetu, tupate wakina Mbwana Samatta wengine, tupate wakina Simon Msuva wengine. Kwa hiyo pamoja na ku concentrate kwenye michezo au kujibidiisha kwenye michezo, lakini pia tujitahidi kusoma, kwani elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo vijana wenzangu ni waase sana, tuzingatie elimu. Kama tuna vipaji pia tuzingatie vipaji vyetu.
Mimi mzee wenu, mzee wa mila, naitwa Mleshewa Chifu Mzonda.
Ni mwenyekiti wa machifu mkoa wa Songwe. Kwa hiyo bila mila na sio vizuri, tunaweza tukawa ni wageni watupu. Mila zinamfanya mtu awe mwenyeji. Amesema hapa huyu mpambe wangu kwamba kuna wengine wanaficha walemavu wako nyumbani. Sisi tunaomba hao wasiwepo, wasiwe ndani walemavu hao. Na kama kuna mtu amemweka mtu kwamba amlemaze, toka leo alifute hilo. Lina kafilimbi kangu hapa, nitakapuliza baadaye, kanaitwa nyani. Atoke nje awe ni binadamu kama sisi, atembei.
Ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya kubwa tegemezi la Watanzania wanyonge, tumeamua kuandaa kongamano hili litaadhimishwa kila mwaka, kila siku ya mtoto wa Afrika. Leo tumeanza, mwakani tutajipanga vizuri zaidi. Kazi ya jumuiya ya wazazi ni kusimamia masuala ya maadili, hifadhi ya mazingira, kuhakikisha watoto wanapata huduma za kimsingi zote mpaka atakapokuwa mtu mzima na kujitegemea. Na ndio maana tulikuwa na wawezeshaji mwanzo, wametoa mada, vijana wamejieleza vizuri, wako vizuri kweli kweli.
Mzazi, naposema mzazi anaweza kusababisha moja, mzazi akivaa nguo fupi, naye mtoto atavaa nguo fupi, atatembea mitaani. Sio kwamba unapotembea mitaani wote watakuonea tu jicho la aibu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana wale wenye umri mkubwa wanataka wadogo. Kwa sababu gani? Wanavaa nguo fupi, mama anavaa nguo fupi, baadaye mtoto na yeye, baba hajaathirika, mama hajaathirika, baadaye mtoto anakuja kubakwa, tunaanza kusema oh, yule naye baba amezidi. Kumbe mtoto ndiye aliyezidi, na yeye mtoto akachukua tabia kutoka kwa mama. Sasa wazazi, inabidi tukae na watoto wetu tuwaeleze jinsi dunia inavyokwenda, na dunia ina mzunguko kama rotation hivi, kama mduara. Kwa hiyo unaweza ukazunguka uende uendako, lakini bado itabaki vile vile. Kwa hiyo wazazi, tunaomba muelimishe watoto.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.